Maana yake anaenda sasa kwa ndugu zako. Nakwambia ndugu zako watapata taarifa zako kuhusu wewe, Mungu anavyoenda kukubariki, anavyoenda kukutumia. Nasema ndugu zako hata kama wapo Kahama, wako Shinyanga, wako Mwanza huko, nasema sijui wako Ruvuma, sijui wako Marekani, popote walipo watapata taarifa zako kwamba mtu fulani, Bwana, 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 Bwana Yesu. Nakwambia taarifa yako itafika kabla hata ya wewe kufika. Manake wakikuzumzumu kwenye matunguli yao watasema, alogeki huyu bwana, mtoto wetu alogeki huyu, kwa sababu nguvu ya Mungu itakufunika. Walizoea kukuloga kwa sababu walizoea kukuloga tu, kwa sababu ulikuwa ndo unaelogeka kwenye familia yenu. Yaani wakiangalia watu wote wanaweza kukulogeka, wewe ndo unaelogekaga kipindi hichi. Alafu anasema anaenda mbele zaidi. Wapi sasa?
Samaria.
Samaria. Hawa ni watu ambao sehemu ambao ulipo kwenye makazi, kwenye biashara, watajua kabisa fulani usimchokoze. Wakitaka kufukuza wafanyakazi, wewe hautafukuzika. Unajua Roho anatembea sawa sawa na ulivyomuelewa. Ukimuelewa ukiwa chini utabaki hivyo hivyo. Yaani ni hivi, katika hii mifumo ambayo ipo pale kazini kwako, wakitaka kufukuza wafanyakazi au kupunguza wafanyakazi, kila wakisema anganganga huyu tumtoe, wanasema hatoleki. Wanasema hapana, tafuta mtu mwingine. Na naambiwa kitu kimoja hapa saa hii, kuna watu ambao ilibidi wasigraduate na kutangazia utagraduate hivyo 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 hivyo, nasema hivyo hivyo, na ushuhuda utautoa hivyo hivyo, nasema hivyo hivyo. Kama wewe ni mwanachuo, hii ni ya kwako, utagraduate hivyo hivyo.